Mheshimiwa Injinia Lubirya, mkuu wa mkoa wa Njombe, katibu tawala wa mkoa wa Njombe, kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, katibu tawala wa wilaya, viongozi wa dini mlioko mahali hapa, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote kwanza nimshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kufika katika mkoa wa Njombe salama pamoja na dereva tuliyokuwa naye. Namshukuru Mungu sana, lakini vile vile kukutana na viongozi mlioko mahali hapa kwa ajili ya majukumu katika eneo jipya la Makete. Kimsingi mimi sio mgeni kwenye UDC, ni uzoefu, tuliteuliwa pamoja na huyu bwana mdogo, na siku moja tukabahatika kwenda naye China. Sasa hivi nimekuta kidogo ameanza kukua kidogo na kuzeeka kidogo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, si tu kuahidi kwanza ushirikiano kama ulivyosema. Kazi hizi bila ushirikiano ni ngumu, lakini bila upendo ndani ya kazi ni ngumu. Kwa hiyo tutakachofanya sisi kule hatuna mapya sana, ni kuyaendeleza yale yaliyopo bila kuyakwamisha na kuweka mambo mengine, inawezekana kuongeza kwa spidi zaidi, kuongeza spidi zaidi katika utekelezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kule tuenda kutekeleza ilani na vision ya taifa na mpango wa taifa kuhakikisha kwamba wananchi tunawaletea maendeleo, lakini namna gani tunabaki kwenye uchumi wa kati, hiyo ndio changamoto tulionayo kubwa sana. Lakini vile vile sisi viongozi kuonekana kwamba ni msaada kwa wananchi, sehemu ya wananchi kupumua. Ana shida yake, anakuja kwako akitafuta msaada, wewe unakuwa kama unatoa sympathy kwao. Ndio changamoto tulionayo kubwa. Ndio maana tunamuomba sana Mungu akatupe busara na hekima za kuongoza watu katika maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tabia zinatofautiana kutoka upande mmoja kwenda nyingine. Ndio maana wakati mwingine tunatakiwa sisi tujifunze zaidi tabia za maeneo husika ili uweze kuongoza. Wanasema huwezi kumuongoza mtu ambaye humjui. Kwa kazi yangu kubwa ya kwanza ni kwenda kujifunza watu wa Makete wanavyoishi na tabia zao na namna ya kuenenda nao katika utumishi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa kikao hiki, jiografia ya Mwanza ni tofauti kidogo. Ukiangalia hata hali ya hewa, uoto wa asili ni tofauti kidogo. Si kule tuna ziwa, huku kuna miti mingi sana. Lakini vile vile temperature yake ni tofauti kidogo. Kwa katika kujifunza na yale lazima tujifunze, miili ijifunze kuhakikisha kwamba ina adapt mazingira yale. So bila kuya adapt ukaenda nayo kwa pupa unaweza kukomea njiani. Kwa hiyo nimeona hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana sasa changamoto yangu kubwa nilikuwa naanza kufikiria kichwani. Je, hii changamoto ndio imesababisha watu wasiongezeke sana? So population growth yetu ya Mwanza huko kwenye wilaya yangu ilikuwa 2.8. Sasa hapa what I see ni hapa ni 0.8. Sasa ni kitu kiwili tofauti. Na population growth yetu kwenye mkoa ni 3%. Kwa Wasukuma wako mbali kidogo. Sasa huko ni watani zangu. Naamini nitawahamasisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini binafsi nikupongeze wewe Injinia Lubirya, najua tulikuwa pamoja na kwa ufahamu wa kikao hiki, huyu ndio mwanzilishi wa daraja kubwa la JPM Kigongo Busisi ambao alikuwa kwenye wilaya yangu, na huyu ndio nafikiri baada ya kumwona hapo rais huyu anafaa akamleta huku. Kwa Inawezekana alikuwa anataka au hataki, lakini ilibidi aletwe huku. Nilimwambia nafikiri nimekuteua kwa sababu wewe ni mtaalamu wa vitu hivi, ukatengeneze Njombe. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali kuja na kuja kuwatumikia wana Njombe. Na mimi nimeanza kuona mabarabara yanatengenezwa, nikasema kazi nzuri nafikiri inaendelea. Lakini ni hazina kubwa sana kwetu sisi, sababu tukihitaji mabarabara hata yenye kiwango cha lami, sisi huyu ndio shock absorber yetu ya kumtumia. Anajua njia zote za kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inatumika. Kwa hiyo mimi nimejisikia faraja sana kukutana na wewe, japo nimekuta wengine mmenitangulia. Kuta RMO wangu alikuwa DMO wangu, nimkuta yuko hapa. Na penyewe nimejisikia amani pia. Tukuhakikishie tutasimamia maendeleo, tutapambana na rushwa, mapato naamini yataongezeka. Kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nachukia tu rushwa sana kabisa, nataka niwe muwazi, nachukia rushwa. Lakini kwa tafasiri ya makusanyo haya yaliyoko hapa na mlipofikia ni pazuri sana. Ni ishara ya kwamba kazi ni nzuri zinafanyika katika maeneo yetu, na naamini tutafanikiwa na wananchi wa Makete watafurahi kuwa na mimi, naamini hawatajutia.